Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi hiki kinacholetwa kwako na Jenerali Online, na leo ni sehemu ya siasa. Nimeweza kumpata mwanasiasa mashuhuri Tanzania, Godbless Jonathan Lema, ambaye hata hivyo haishi nchini kwa hivi sasa. Amepatikana akiwa nchini Canada baada ya kuwa ameondoka zaidi ya miaka miwili iliyopita na kwenda kutafuta hifadhi nchini Canada, na amekubali kuzungumza nami leo, na nitamuuliza maswali kadhaa, tutazungumza na nakukaribisha uwe na sisi ili tuweze kujua yeye anafanya nini Canada hivi sasa, na yeye mipango yake ni ipi, na mambo mengine yanayohusu siasa za Tanzania anavyoziona na anavyotarajia kushiriki ndani ya siasa hizo. Godbless, karibu sana.
Asante sana, asante sana, asante sana Jenerali Ulimwengu, nakushukuru sana.
Nimejaribu katika kutafuta, nimepata matatizo huku kwamba video kwangu haifanyi kazi, lakini kwako inafanya kazi na picha naziona ziko safi kabisa. Kwa hiyo mimi nitakuja kwako kwa video, kwa audio, lakini wewe utapatikana, utaonekana kwa video kwa wale watazamaji watakaokuwa na kuangalia. Habari za siku nyingi
Habari za siku nyingi ni nzuri, ni nzuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
huko Canada,
Ndiyo, niko Canada, niko Canada katika mji wa Ottawa ambao ni makao makuu ya serikali.
huko mji wa Ottawa, kuna bila shaka ni baridi sana huko.
Kwa kweli ni baridi kama leo ninavyoongea na wewe, leo ndo tunaona angalau kuna afadhali. Leo ilikuwa mpaka -8, -10, lakini wiki mbili nyuma tatu ilienda mpaka -25, 30. Ni baridi kali sana, huwezi kufananisha na baridi yoyote Afrika.
Kwa hiyo wewe umejiweka katika hali ya kuzoea baridi kiasi cha kwamba unaweza kupanda mpaka mlimani Kilimanjaro kileleni ukivaa t-shirt.
Sasa nilikuwa naangalia baridi ya Kilimanjaro, wakati mwingine inakuwa mara nyingi inakuwa positive 1, positive 2. Sasa na mara nyingi nilikuwa nikipanda migombani huko Machame ama Marangu, nilikuwa nafikiri kuna baridi, lakini nafikiri sasa naweza nikatembea hata kifua wazi.
Sawa. Sasa Godbless, inabidi nikuulize tu, unafanya nini Canada sasa hivi?
Kwanza kabisa sikuwa nakuja kufanya kitu Canada. Niliondoka nyumbani kwa sababu ya hofu na taarifa ambazo nilikuwa nimepewa baada ya uchaguzi mkuu, na ukweli ni kwamba sikupaswa kupuuza hata kidogo, kwa sababu nimeona kwa rafiki zangu, viongozi wenzangu, nimeona tetesi tulizozipata juu ya Mheshimiwa Lissu, marehemu Mawazo, Beni Saanane, ama taarifa zile tulizokuwa tukipata, tulichukulia kwamba mambo yale hayawezi kutokea Tanzania, lakini unafahamu jenerali kwamba nini kilimpata Lissu, Mawazo aliuawa, Beni Saanane mpaka leo hajulikani alipo. Kwa hiyo nilipopewa taarifa na watu credible juu ya maisha yangu, ilinilazimu kukimbia. Ni experience mbaya sana, nisingewishi mtu yoyote katika taifa langu aipate. Hakuna kitu kibaya kama kukimbia nchi, unaacha baba na mama, wazazi wanakuwa kwenye wakati mgumu sana, ndugu, jamaa na marafiki. Ni experience mbaya kiasi cha kwamba watu mapunguani wanaweza wakafikiri ni jambo jema, lakini experience mbaya inaweza ikakuwa kwa heart attack, inaweza ikakuwa kwa pressure, na inaweza hata ikasambaratisha family kama family haiko strong enough kutembea na vision yako. Kwa hiyo nililazimishwa kuja Canada. Kwa hiyo
Ndio, kwa sababu ya kuokoa maisha yako.
kuokoa maisha yangu na
Hebu nieleze, hii ilikuwa ni mara tu baada ya uchaguzi wa mwaka 2020.
ndio ilikuwa baada ya uchaguzi wa mwaka 2020. Unakumbuka mimi na mwenyekiti Mbowe pamoja na ex-mayor wa Ubungo Boniface tulikamatwa Dar es Salaam wakati tulikuwa tukiandaa maandamano kuelekea tume za uchaguzi, na mimi nilipelekwa mpaka Kibaha nje ya mji kabisa.
Na nilitishiwa sana kwa silaha, nilifungwa pingu nyuma ya mgongo na nilikuwa naambiwa nisali sala yangu ya mwisho. Nilipelekwa Kibaha, sio mjini,
Hao watu waliokuchukua walijulikana, uliwajua au walikuwa?
Walivyotuvamia na kutukamata, tulikuwa mimi na mwenyekiti pamoja na walijitambulisha kama askari, lakini hawakutupeleka kituo cha polisi, walitupeleka pale Oysterbay chini ya mti, na wakawa wanataka mawasiliano yetu. Mimi nilikataa kuwapa simu ya password ya simu yangu, lakini mwenyekiti alivolunteer kuwapa password yao na Boni. Baadaye mimi nikawaambia ninaweza nikatoa taarifa zangu za simu ama password kama mtanipeleka kituo cha polisi. Na kituo cha polisi kilikuwa kama mita 200 kutoka pale walipokuwa wametuweka chini ya mti. Baadaye walitutenganisha magari, na baadaye tulipokutana mwenyekiti baada ya siku mbili nilikufahamu kwamba mwenyekiti alikuwa Bagamoyo. Mimi nilipelekwa Kibaha, mission ambayo ilikuwa ni kama kwenda kunimaliza, lakini baadaye tukiwa Kibaha tumesimama wanasubiri taarifa nyingine, usiku wa manane dereva alisema kwamba kodi imebadilika, tunaenda mbele. Wapi? Walisema tunaenda mbele. Walinipeleka kituo cha Mlandizi cha polisi, na pale OCD alikataa kunipokea. Nilikuwa nasikia malumbano nje, anawaambia nyie kila siku mnaletea watu wameumia ama watu wamekufa, mnaletea kesi. Mimi sitapokea tena, sitapokea watu kutoka kwenu kwa task force aidha mpaka nipate memo ya RPC. Sasa zilikuwa zinaendelea communication pale. Baada kwa nilielewa kwamba mimi nilikuwa napelekwa kwenda kuuawa, kwa sababu OCD nilikuwa nasikia wanabishana kabisa. OCD, wale wakawa wanamwambia OCD kwamba huyu mtu ni mzima. Akasema sawa, hata kama ni mzima lazima nipate taarifa kutoka kwa RPC. Nafikiri walifanya pale communication, nilisikia wanamtafuta mambo sasa kwa radio, na baadaye akasema kuna taarifa, akasema RPC amempigia. Kukuja kufungua mlango kwenye Land Cruiser nyuma 1HZ, yule OCD alishtuka kujua ni mimi. Akaniambia mheshimiwa, uko sawa sawa? Nikamwambia niko sawa sawa. Umepigwa? Nikamwambia sijapigwa. Pole. Polisi mwenyewe sasa
Huyo ni OCD anayekuuliza
wa kituo cha
Mlandizi.
Mlandizi akaniambia pole, akaniweka kama hujaumia na umefika hapa salama, hilo kwanza mshukuru Mungu pakuche. Kwa waliniweka sero peke yangu, na nilikuwa na simu ndogo walikuwa hawakuweza kuiona polisi wakati wananisearch, ilikuwa kwenye socks. Nilimpigia mke wangu nikamwambia nimekamatwa, nilikuwa nimepelekwa Kibaha porini, lakini tumetoka huko, amenipeleka kituo cha polisi Mlandizi, naomba ongea na watu mbali viongozi wa chama ili upeleke taarifa hii iende kwenye social media. Aliniambia kwamba polisi mambo sasa ameshatoa taarifa, nilikuwa naangalia TV hapa ya kwamba anakushikilia wewe, mwenyekiti Mbowe pamoja na ex-mayor Boniface Jacob. Sasa nilikaa mle kituo cha polisi mpaka asubuhi. Alikuja kaimu ZCO, alikuja kaimu ZCO na timu ya watu kama watano tofauti, wakiwa
Kaimu ZCO ni nani huyo ni?
ZCO simfahamu bwana mmoja nafikiri ni mtu wa Mwanza, Msukuma.
Lakini maana yake ni ZCO
ZCO ni hawa zonal crime officers, hawa kama anakuwa ni kama anakuwa kama RCO lakini anakuwa ni DCO, maana yake anasimamia ile zone ya Dar es Salaam. So unafahamu Dar es Salaam ni kanda maalum.
zone nzima. Sawa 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 sawa.
Alikuja pale na askari wawili watatu, wakawa na kitabu kina adidu za rejea za maswali ya kuniuliza, na katika kile kitabu ilikuwa imeandikwa mapinduzi ya nchi na uhaini. Wakaniambia, Mheshimiwa Lema, tunataka tuchukue maelezo yako. Nikamwambia not without my family, not without my lawyer. Nikamwambia naomba kwanza familia yangu ijue niko wapi na lawyer wangu ajue wako wapi, alafu mimi nitafanya na nyie mahojiano kama lawyer wangu atakuwa hapa. Yule kaimu ZCO aliniambia, Mheshimiwa, nakuomba tu ukubali tunachokifanya. Mzee ana hasira sana, kwanza wewe ni mzima. Nakumbuka hayo maneno. Mimi nawapenda sana. Akataja majina ya wabunge anawapenda pale. Akasema nakuomba tukubali haya mahojiano. Haya mambo utakuja kuyashindia mahakamani. Tunajua kinachofanyika. Kwa nakuomba kubali tu kuhojiwa. Nikasema siwezi kuhojiwa na naona hayo maandishi yenu hapo. Siwezi kuhojiwa vitu vikubwa hivi bila familia yangu wala bila lawyer wangu, na sio lawyer mmoja. Wakaniambia kama hutaki tutakulazimisha.
Nikawaambia ni bora mniue, lakini siingii kwenye commitment ya mahojiano kama haya. Wakasema tunasubiri, wakatoka nje, nafikiri walienda kuwasiliana na makao makuu Dar es Salaam. Wakarudi wakasema, wamesema kama hutaki kuhojiwa basi wewe tutakuacha hapa, tupe namba ya lawyer wako. Nikawapa namba ya John Maria, nikawaomba kuongea naye, nikakataa, wakakataa, wakaondoka. Kwa ile siku nilishinda lock up tena. Siku iliyofuata ilikuja timu nyingine, ni thugs kabisa wale jenerali, thugs kabisa, thugs kabisa, sio polisi wale. Wakaja wakanichukua kwenye gari, walikuja na gari mbili, ya cruiser moja, wakaniweka katikati ya gari, wote wakiwa na silaha za moto. Nikawaambia tunaelekea wapi? Wakaniambia twende, tunakupeleka makao makuu ya polisi. Waliponifikisha makao makuu ya polisi pale Oysterbay, hatukwenda kituo cha polisi, tulikwenda tena chini ya mti. Tulipokwenda chini ya mti, gari kuwepo gari nyingine ndogo ikafunguliwa, nikamwona mwenyekiti. Nikafunguliwa gari nyingine, nikamwona Boni, tukahamishiwa kwenye gari moja, tukapelekwa sasa kituo cha polisi Oysterbay. Pale Oysterbay polisi wote kituo kizima walitoka wanaangalia kwa juu. Sasa ile gari tuliyokuwa nayo ilikuwa ni ya Boni, na mimi nilikuwa nimetoka Arusha, jenerali, nilikuwa na begi. Polisi wakasema tunataka kufungua hii gari tuisearch. Nikawaambia
Na gari kufungua begi.
gari ile ambayo tulikamatwa nayo. Mimi nikamwambia mwenyekiti, hii gari hao watu wamekaa nayo siku mbili, imekaa kwenye mikono yao siku mbili, na unaona wana hila hawa.
Aha, sawa.
Tusikubali kusachiwa kwenye hii gari, tusikubali kusachiwa kwenye hii gari kwa lolote lile, mpaka mawakili wetu waje tushauriane nao. Nafikiri ni RCO, na wakati huo Wambura nafikiri alikuwa ni ZCO, alikuwa yuko ofisi ya RCO pale. Kukawa na argument nyingi sana. Nikasema mimi na begi kwenye hiyo gari, na hilo begi mimi siishi Dar es Salaam. Wanaweza wakaweka silaha hawa, wanaweza wakaweka chochote hawa. Sasa tukabishana sana. Mwenyekiti aliniambia, mwenyekiti akasema hebu tuvuke hapa, wache wafanye wanachotaka, hata kama ni kutuwekea kesi yoyote chochote, tuvuke hapa. Akasema Godbless, hebu tusachiwe. Nikamsisitiza sana mwenyekiti tusachiwe bila kuwa na uangalizi wowote, ama jambo hili debate yake ikafanyike mahakamani kwanza, kwamba wamekaa na property yetu kwa siku tatu, alafu wanakuja kutusearch baadaye. Kwamba mwenyekiti, hao wanaweza kuweka silaha kwenye begi. Mwenyekiti akasema tuendelee. Alikuwepo na nafikiri ni inspector mmoja wa polisi ambaye ni msaidizi wa RCO, akasema hakuna shida, ni mwanamke. Akasema jamani, hatujafanya chochote. Sasa begi la nani? Wakaanza kusearch. Walipomaliza kusearch wakatupeleka kituo pale ofisi ya RCO pale Oysterbay. Kila mtu akapewa chumba chake. Wakati huo Wambura alikuwa kwenye ofisi ya RCO ambaye sasa Wambura ni IGP. Tukakuta watu wengi sana wamepigwa pale, wameumizwa sana, kama watu sita ama zaidi ya sita mpaka 10 nao wako pale kwenye corridor ya kuingia kwenye ofisi ya RCO hapo Dar es Salaam. Sasa mimi askari mmoja akaniambia, mnajua kwa nini mnasimamishwa hapa muda mrefu kabla hamjaingia kumuona, hamjamuona Wambura? Namfahamu huyo askari, wawili marafiki zangu. Sasa siwezi kuwataja. Nikamwambia hapana. Akasema hao wanakaririshwa sura, wamepigwa sana. Au wanaambiwa wanakaririshwa sura, alafu hao watakuja kufanya gwaride la utambulisho, watambue kwa majina na sura. Hao ndio watapewa, wanataka kupewa kesi mbaya kwamba hao mlikuwa mmewapa nyie kazi ya kulipua vituo vya mafuta, ya kufanya nini. Na mimi nilivyopata zile taarifa nilimwambia mwenyekiti, mwenyekiti, kuna jambo linaendelea hapa. Sasa tulivyoingia kwenye vile vyumba tukaanza kuwajua mmoja mmoja, mimi niliwaambia pale, nafikiri nilimwambia Wambura, hao mateja hapo mmewapiga, mmewaweka hapo watukariri sura, sio? Mnafikiri hili jambo mtashinda? Sasa baada ya hapo walisema kelele ilikuwa kubwa. Nakumbuka kipindi hicho na waziri wa mambo ya nje wa Marekani alikuwa ametweet, Marekani wameissue statement mbalimbali, wanaharakati mbalimbali. Kwa hiyo tukaambiwa mko tayari kujidhamini. Sasa mimi niliomba nidhaminiwe na mtu, kwa sababu sema kila mtu ajidhamini mwenyewe. Ilikuwa kama zamani iko rahisi sana, kila mtu ajidhamini mwenyewe. Mimi nikasema mimi naishi Arusha na kesi Arusha karibu tatu, na kesi Singida, na kesi kile. Sasa nikijidhamini mwenyewe naweza nikamisi Kuja kuripoti kama mnavyodai kila siku tuje hapo saa 3 italetea shida. Nikamwambia Wambura, ninaomba mimi nitafute mtu wa kunidhamini, alafu kwa sababu mimi naishi Arusha. Alikataa kabisa, akasema hapana, kila mtu ajidhamini mwenyewe, tunamtaka kila mtu kesho, kila siku aje. Baadaye nilimtafuta, kampigia simu kwamba naomba mimi niwekewe, nitafute mzamana nje ya kujidhamini mimi mwenyewe, mtu ambaye ni credible kabisa, kwa sababu nahisi nikienda Arusha muda wa kuja hapa, wakati mwingine niko Singida, nyie mmeniambia nifike hapa, mnaweza mkahisi kama nimejump bail, alafu italetea shida. Walikataa, lakini baadaye tulipata taarifa kwa nini kila mtu alipaswa kujidhamini mwenyewe, kwa sababu kuna vitu vilikuwa vinapikwa vichafu na alikuwa ni maelekezo. Sasa baada ya hapo mimi nilipata taarifa nyeti sana na kutoka kwa watu credible sana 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 sana, na siwezi kuwataja, na wengine walikuwa wanaonekana kama ni maadui kabisa, lakini walikuja kuwa msaada sana kwa taarifa. Na waliniambia, mheshimiwa, kama unaweza kuondoka, kama unaweza kuondoka, ondoka. Sasa mimi nikawaambia, je, naweza nikajificha hata kijijini kule Machame, ama niende Marangu ama Rombo, naweza nikajificha kule na ndugu? Wakaniambia ondoka kabisa, kama unaweza kuondoka nje ya mipaka ya nchi, ondoka. Sasa nilipiga simu Arusha. Wakati wa Arusha familia yangu ilikuwa tail, gari ya polisi inakwenda na paki nje. Mke wangu akienda ananiambia nafuatiliwa kila ninapokwenda. Nikamwambia tuwe take heart nakuja. Sasa nilipanda ndege nikaamua kwenda Arusha. Nikamwambia bana, nina taarifa nazopata, nataka kuzipuuza, lakini ngoja kwanza niende kijijini. Kwa nilipanda kijijini kwa mzee. Nikawa naangalia possibility labda ya kujificha kule, labda upepo upite kidogo. Lakini nilipokea tena taarifa wakati niko airport kwanza narudi mjini, mke wangu anakuja kunichukua, gari iliendelea kumtail ambayo haina plate number. Akaniambia kuna watu wananifuata nyuma na gari haina plate number. Nikamwambia ingia petrol station yenye kamera, afu ingia supermarket, kaa kwenye kamera, afu mimi nitachukua taxi nitakukuta kwenye supermarket. Ilikuwa ni katikati ya Moshi na Arusha, hapa inaitwa Panoni. Mke wangu alifanya hivyo, nikamwambia ukifika tu paki gari, ingia moja kwa moja kwenye kamera. Alifanya hivyo na mtoto akiwa na wasiwasi sana. Baadaye nimechukua taxi, nimekwenda pale, nimechukua gari kuendesha mimi. Mtoto akasema ile gari hii hapa. Nikamwambia ngoja twende mpaka Usa River, mpaka Tengeru, kama itaendelea kutufuata tutaenda moja kwa moja tuingie na geti la polisi. Tulipofika Philips, mimi niliingia kushoto na kwenda Njiro nyumbani, ile gari ilipitiliza moja kwa moja kama inakwenda Mount Meru Hotel. Usiku gari ya polisi ikawa inakuja inapaki pale getini, unaiona gari ya polisi inapaki getini. Nikamwambia mke wangu, hii threat hatuwezi kuichukulia kirahisi zaidi ya hapa, nafikiri lazima tuondoke. Jenerali, ilikuwa ni tough time sana, tough time sana kumwambia mke chukua watoto. Aliniuliza tunakwenda wapi? Nikamwambia kwanza tunakwenda, nikamwambia haja yangu ya kwanza ilikuwa ni kwenda Cyprus ama Dubai ama Singapore, kwa sababu ni nchi ambazo ningeweza kuondoka haraka Tanzania bila visa, kwa sababu ningepata arrival, I mean, ningepata arrival visa. Nikamwambia tutatoka kwanza Afrika, alafu tutakapokuwa tutahitaji tu internet na kompyuta, baada ya hapo tutajipanga tujue tunako, lakini twende kwanza Nairobi, tutamkuta Mungu Nairobi. Sasa akaniambia, yeye alikuwa mbishi sana kuondoka. Nikamwambia no, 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 tunaondoka. Unawaambia wakina baba usimwambie ndugu yako yoyote wala mtu wako yoyote. Kesho yake nikapigiwa simu nyingine sasa. Na nikaambiwa kesi yako ya Singida inaitwa. Nilikuwa na ile kesi Singida. Na wanabadilisha mashtaka, wanakuwekea mashtaka sijui ya uhujumu uchumi na kitu gani. DPP Biswalo ameapa utatoka jela baada ya uchaguzi wa serikali ya mtaa wa mwaka 2024. Na aliyenipigia simu akaniambia usije mahakamani Singida.
Huyu anasema hivyo ni DPP.
Ni mtu yuko kwenye ofisi ya DPP.
Okay. Sio DPP mwenyewe.
Sio DPP, akaniambia usije mahakamani Singida, Godbless. Na tuma wakili wako, na tuma, akaniambia tafuta namna yoyote, tuma wakili na mdhamini wako aje akutolee uzuri. Sasa walienda mahakamani kwenye mention, na bahati nzuri wakawa blind enough, wakasema kwamba mheshimiwa, tunaomba mshtakiwa katika mention inayokuja awe hapa kwa sababu tunakusudia kubadilisha hati ya mashtaka. Kwa hiyo nikaconfirm nilichoambiwa, nikamwambia mke wangu, sikiliza, kama assassination haitawezekana, hao watu watanitesa sana. Nakumbuka huko nyuma kila waliponitesa mimi walikutesa na wewe pia.
Sidhani kama this time naweza nikatolerate. Hebu tutoke kwanza. Hii hali ipite. Ndipo nilipompigia Profesa Wajackoyah simu, ni rafiki yangu sana. Nikamwambia Prof, na baadhi ya wabunge Kenya, nikamwambia na ninalazimika kukimbia nchi, ninaomba msaada wako. Kwa hiyo tulikufuata watoto shule, nikawaita, nikaingia, nikawaita chumbani, nikawaambia tunakimbia nchi. Very bad experience.
Na hawa ni watoto wa umri gani hawa?
Wakati huo huyu kijana wangu mkubwa alikuwa na miaka kama 14 na miezi 15, alafu binti alikuwa na miaka 11, alafu mwingine huyu alikuwa na miaka 8. Nikamwambia tunaondoka.
Na wameshuhudia matukio yote haya.
Nikamwambia Godbless, ndio, nikamwambia Godbless tunaondoka. Nikamwambia na hii safari sijui kama tutafika salama sana, na wewe sio mtu mkubwa kabisa wa kupewa majukumu, lakini nataka uwe strong kwa sababu you are my first son. Anything ikitokea kwangu, take care of your mother. Kwa hiyo nikamwambia tunaondoka. Tulikodisha taxi ya rafiki yangu anaitwa Maulidi, tukachukua tunguo za kuvaa, tukatengeneza. Mimi nikamwambia mimi nawapeleka kwanza nyie boda, mkishavuka nyie mimi nitarudi nyumbani, alafu ili niweke vitu vizuri kama ni hati za nyumba, mashamba, magari niweke sawa sawa, alafu mimi nitapitia Sanya ama Rombo, tutakutana Nairobi hapo. Nikamwambia mpakani anakuja kuwapokea mtu kutoka Profesa Wajackoyah pamoja na rafiki zetu wengine wawili ambao walikuwa ni wanafanya kazi Kenya kwenye sehemu kubwa tu, na wenyewe niliomba backup yao, lakini vile vile nilitaarifu baadhi ya balozi hapo nchini kuambia kwamba bana, maisha yangu yako kwenye threat, niko barabarani nakimbia. Sasa tukaingia kwenye Karina, tukaenda boda. Kufika boda walizuia mimi nikafika boda mimi nikawa niko kwenye Karina ile, na Profesa Wajackoyah akawa ameshafika, amefika pale boda. Nikamwambia mke wangu akikuuliza watoto wanakwenda wapi, waambie wanakwenda Peponi, shule ya ile international school, ama wanakwenda Brock wherever. Na mimi nikawa nimeshaongea na watu wa Kenya kama ingetafuta confirmation ya Peponi, tayari hizo communication nilikuwa nimeshaziweka sawa sawa. Kufika pale wakasema, wakashika passport ya mke wangu na watoto, wakamuuliza wewe ni Mama Lema? Akasema eh. Akasema Lema yuko wapi? Ndio akamwambia Lema amerudi Arusha, sisi tunakwenda peleka watoto kwenda kufanya interview shule. Akasema hapana, Lema yuko Arusha, yuko ile Karina pale kamwite. Mke wangu ananipigia simu akaniambia Godbless wamekuona, wanakuita. Nikaenda. Akaniambia Mheshimiwa Lema, familia yako inakwenda wapi? Nikamwambia inakwenda Nairobi. Nikamwambia hilo swali ni muhimu kuniuliza swali la kipuuzi kama hilo. Nikamwambia wanakwenda Nairobi. Wakaniambia wewe unakwenda wapi? Huku kama wananipapasa kama labda na passport ama nini. Nikamwambia mimi nimewasindikiza, mimi narudi Tanzania. Nikamwambia kwani mimi ni nani nchi tena? Mimi sio mbunge, sio nani. Mimi ni nani kwamba mnakuwa sensitive sana? Mimi nani katika nchi kwamba nataka kutoka, watu wangu, familia yangu nataka kutoka, mnakuwa sensitive. Wakaniambia ngoja kidogo. Walikaa pale migration masaa 5 au 4 bila maamuzi kufanyika. Hadi Profesa Wajackoyah akaenda upande wa Kenya sasa. Alivyoenda upande wa Kenya akawa na complain, akifikiri ni upande wa Kenya. Na nikawa nimeshamwambia familia yangu inazuiwa. Baadaye wakasema tunasubiri maelekezo kutoka kwa commissioner wa migration. Commissioner migration.
Sawa, God bless you, twende haraka kwa sababu muda unakwenda. Kifupi ni kwamba Profesa Wajackoyah amekusaidia ukavuka.
Wakasema ndio nikavuka.
Ndio.
Na nilivyovuka kituo beria nilivyovuka tu nikamwambia mke wangu akaniambia wamesema yako majina matano amruhusiwi kuvuka. Yasema alikuwa matatu yameongezwa mawili. Nikamwambia basi mimi sirudi Arusha, naondoka na Profesa Wajackoyah. Kwa hiyo kuna ushindani pale. Akasema watakukamata, wamepiga hii gari picha, mimi nimewaona. Nikamwambia tunaondoka. Then niliamua kuondoka. Station ya kwanza ya polisi wakasimamisha gari polisi wa Kenya, wakachungulia ndani wakasema nendeni. Tulivyofika Bisili sasa, In a small town kabla ya Kajiado. Tulisimamishwa na special force ya Kenya wanaitwa Reke pamoja na polisi, walikuwa wameblock barabara. Tukashushwa, tumeweka mikono juu, wakasema wamepata classified information kwamba kuna mtu alikuwa anataka kupindua nchi, anakimbia nchi. Jenerali, hiyo sentence ilikuwa ngumu sana kwa familia yangu. Nafikiri ningempoteza mke mimi pale siku hiyo. Wajackoyah akasema no, huyu ni mwanasiasa wa opposition, ni activist wa human rights, ana ugomvi na Magufuli na ana seek asylum, na tunaomba to enter asylum now kwa sababu yeye ni mwanasheria na wa haki za binadamu na masuala ya migration law. Sasa tukapeleka kituo cha polisi cha Bisli, wakasema tunasubiri reinforcement kutoka Kajiado, watakuja. Sisi tumeambiwa kazi yetu ni kuarrest. Walikaa pale kwa muda, wakatuchukua wakatupeleka kituo cha Kajiado pale. Sasa Kajiado pale ndio ilianza sasa pale simu zinaita, nasikia redio za polisi pale, polisi wa Tanzania na polisi wa Kenya. Mama mmoja hostess alikuwa anaongea na kutoka Tanzania, anasema mleteni, mumpitishe ile njia ya nyuma, msimpitishe mbele. Mimi nikamwambia mtapeleka maiti, lakini sio mwili wangu. Yalianza majibishano pale makubwa sana. Wajackoyah alifikiria usiku ule haraka haraka sana.
Twende haraka kwa sababu muda tulionao umebaki dakika 10 tu.
Ndio sasa kulikuwa na mabishano makubwa sana pale, ndio wakasema kwamba Nairobi kimekaa kikao. Nairobi kimekaa kikao cha nafikiri cha NISI Kenya na pamoja na watu wa intelligence na DPP na DCI na nani. Wakati huo communications zilikuwa zinafanya kati ya deputy ya polisi msaidizi wa IGP Kenya. Kwa wasema bana, huyu leo atalala hapa mpaka kesho asubuhi Nairobi wanakutana viongozi wakuu, tutapata jibu lake. Lakini ukweli ni kwamba pressure ya social media Kenya, ya wanaharakati Amnesty International, balozi mbalimbali ambao ziliintervene Kenya, pamoja na wanasiasa, uhuru wa vyombo vya habari, pamoja na Wajackoyah vile vile alienda kufaili kesi mahakamani, nafikiri Machakos High Court, ya kutaka ile beto ihamie mahakamani. Basi baadaye watu wa NISI, usalama wa Kenya, walikuja tukafanya nayo in conversation kesho naruka general kwa sababu ya muda.
Ndio.
Ndipo nilipoelekea, waliruhusu. Baada ya kesho yake mchana DPP wa Kenya Haji alipiga simu akasema tumemaliza kikao, nimewambia kwamba huyu mtu hawezi kurudi kwenye mikono ya Magufuli, huyu mtu ni innocent na lazima Kenya impe protection. Kama Kenya hawamtaki, Kenya watoe siku za huyu mtu kukaa hapa, aweze kuondoka. Walipewa masharti ya kukaa Kenya pamoja na protection, na nikapewa na asylum kwa ya miezi 6 na nikawekwa mahali, lakini nikaambiwa nisitumie social media ama kitu chochote, wala nisifanye kitu chochote. Lakini nafikiri Kenya ikatoa sasa taarifa, ikaomba hizi international community kwamba mimi nisikae pale kwa sababu kwa kama inaleta ugomvi kati ya serikali ya Kenya na serikali ya Tanzania. Ndipo sasa zilipokuja ofa za nchi kuniprotect, na ndipo ambapo sasa tulipanda ndege moja kwa moja tukaja Canada. Kwa hiyo Canada nimekuja jenerali, mimi ni Mchaga, nimejichanganya kwenye mambo mengi sana, sioni kama muda unatosha, lakini haikuwa rahisi sana, haikuwa rahisi sana, lakini wanasema tough time never last but tough people do. Kwa msingi huo basi tumeweza kuafford na kuweza kupigana na nyakati mpya tulizokutana nazo, na naamini naendelea vizuri. Na baada ya kifo cha Magufuli sasa mimi nilitafuta viongozi wakuu wa nchi, nilitext na Mheshimiwa Pinda, lakini nilimtafuta Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete mwenyewe nikampigia simu. Ilikuwa ni sama ile baada ya Magufuli kufariki, tunakwenda kwenye sama huku, nilimwambia Mheshimiwa Kikwete, ninaona kuna uongozi mpya na nilikuwa ninaomba unisaidie, nina kesi nyingi ambazo nilifunguliwa za uongo, sitaki zifutwe, lakini nataka tu haki mahakamani na zile zilizoko polisi ziondolewe, lakini maisha yangu nikiwa guarantee atakuwa salama, niko tayari kurudi. Akaniambia uko tayari kurudi Tanzania lini? Nikamwambia niko tayari kurudi Tanzania jana. Sasa baada ya hapo, wakati na mimi nilikuwa nafikiria nitarudi Tanzania, tunajadili na Lissu, mwenyekiti alipata yale matatizo wakati wa utawala wa Samia, ikaongeza hofu tena kubwa sana. Ilikuwa ni nyakati ngumu sana kwetu jenerali, nyakati ngumu sana. Nilianza kujiona kwamba sitakaa nirudi nyumbani pengine. Sasa baadaye mwenyekiti ametoka, yameanza haya mazungumzo. Wakati huo mimi kesi zilizokuwa high court zote walizifuta. Nilikuwa nimeondoka, nafikiri nilikuwa na kesi karibu 4 mahakamani, walizifuta.
Kuna namna ambavyo polisi walikuwa wametufanyizia. Niliweza wakati huo kuongea na Simon Sirro nikiwa hapa, ali release baadhi ya vitu vyetu na akaniambia, bana wewe njoo sasa hivi tunaelekea tunakwenda vizuri. Sasa baadaye mwenyekiti walipoanza haya maridhiano na kesi zikawa zinafutwa, kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati kuu, napata taarifa kule, na tuliongea na Lissu nikasema sasa tunaweza tukafanya uamuzi wa kwenda nyumbani, lakini kwa akili, kwenda nyumbani kwa akili sana, kwa sababu nakuja nyumbani nikijua kwamba waliompiga Lissu risasi hawajakamatwa. Narudi nyumbani nikijua kwamba Beni Sanane hajapatikana. Narudi nyumbani nikijua kwamba Azory Gwanda hajapatikana. Lakini nachukua riski kwa sababu nimeona element za mazungumzo ya maridhiano. Nachukua riski kwa sababu ninafikiria kwamba pengine utawala wa Rais Samia unaweza ukajua msingi wa kujali haki zaidi na kuwa na upendo zaidi. Kwa hiyo nachukua riski, sio kwa sababu nchi ni salama sana kupita kiasi. Nachukua riski kwa sababu nimeona kwamba mazungumzo yameanza. Mwenyekiti alikuwa jela akaachiwa kutoka jela. Nimeona kesi za viongozi wenzetu wengi wameachiwa. Watu wetu walikuwa wamefungwa, walikuwa ni maelfu, walikuwa wafungwa maisha, wamefungwa miaka 30. Nimeona wameachiwa. Kwa hiyo ninaona kama ni good gestures, na mimi nimewamisi wazazi muda mrefu, na ndio sababu narudi nyumbani.
Sawa sawa sawa, na kuharakisha kwa sababu muda wa Zoom unakimbia sana, na nitaka nijue tu kwamba una timeline ya kurudi nyumbani na lini unatarajia kurejea nyumbani na utafikia wapi?
Mimi sitafika Tanzania na Ethiopian Airlines siku ya Jumatano, kwa sababu naondoka Toronto Jumanne na Ethiopian Airlines Jumanne na wiki inayokuja, alafu nitafika mchana kuanzia saa 5 mpaka saa 6 uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro.
Aha. Itakuwa ni tarehe ngapi hiyo?
Tarehe 1 ndo nitafika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro tarehe 1 mwezi wa 3 kuanzia saa 5 mpaka saa 6 mchana, na watu ndo ndugu, marafiki, jamaa na viongozi wenzangu wakiongozwa na mwenyekiti wetu watakuwa pale, na baadaye tutaelekea katika mkutano wa hadhara ambapo nafikiri nitapata nafasi ya kueleza mambo mengi sana, sidhani kama muda unatosha, ambao utafanyika Arusha mjini.
Sawa
Then nitapanga ratiba sasa ya kusalimia ndugu, jamaa na marafiki baada ya masuala ya kisiasa.
sawa, utakuja na familia yako.
Hapana, familia itabaki kwanza, nije nipige rangi nyumba na kusoma ramani vizuri.
Sawa sawa. Na ukishamaliza mikutano ya kwanza hiyo, nadhani utakwenda kwenye mkutano wa hadhara Arusha.
Ndio.
Utafanya nini?
Kutakuwa sijawepo kwenye kanda ya kaskazini. Mimi ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini. Sijawepo kwenye kanda ya kaskazini kwa miaka miwili na kwa miaka miwili karibu itakuwa na miezi 4 sasa. Na niliwaachia majukumu sana watu.
Sawa
Kwa hiyo nitafanya vikao vya ndani, nitazunguka kanda nzima kuimarisha chama na vile vile kushare more ideas ya na mkakati zaidi ya kushindana, pia kwa sababu ya exposure pia ambayo nimeipata hapa kwenye corridor ambazo nimezichungulia.
sawa. Kwa hiyo utakuwa unajiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Kwanza siasa, lazima ufanye siasa sasa hivi, lakini uchaguzi unaanza mwaka kesho. Umejipanga vipi?
Ndio, ninataka niandae kanda yangu kuwa kanda bora kuliko kanda yoyote katika kanda za chama chetu, na nataka kuwa na hiyo competition kwamba nitaiandaa kanda yangu kuwa kanda bora sana, na maana yake kila jimbo liweze kupata mbunge bora, kila kata iweze kupata diwani, na kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa vile vile kuamsha ari na mori ya katiba mpya iendelee kuwa sensitive, na kwamba tunaweza tukawa na uchaguzi huru kama tutakuwa na katiba ambayo inawapa wananchi mamlaka na sio watawala mamlaka. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuongea, lakini nafikiri wajibu wangu mkubwa vile kwa kanda yangu ni kusensitize na kutoa elimu ya uraia juu ya mchakato wa katiba mpya ambao watu wengi tumekuwa tukipigania, nikiona kama ndio msingi wa utawala bora kuliko hata mamlaka yetu ya kuwa bunge ndani ya bunge wakati katiba ni hii.
Nakushukuru sana Godbless Lema, nakutakia safari njema. Tutakuona ukishafika Arusha.
Nashukuru sana Jenerali, asante sana kwa muda wako, ninashukuru sana.
Asante sana na kila la heri.
Okay, asante.
Asante.
Okay, asante sana.